Napenda kumleta kwenu katika red corner, sio mwingine bali ni Bakari Said. Yeye ana kilo 66, anatokea kule Aman Shaolin Wushu Club, ambapo anapambana na katika blue corner sio mwingine bali ni Abdallah Jaza, ambapo yeye anatokea kule Phantom Sports Club, ambapo anapigana akiwa na uzito wa kilo 64.7. Referee wa pambano hili sio mwingine bali ni Juma Malende. Jaji wetu namba 1 atakuwa ni Ndewoya Mbise, judge namba 2 Anthony Ruta, na judge namba 3 sio mwingine bali ni Beni Kajungi.
Mchezo wa kickbox sio boxing wala sanda. Tunacheza kickbox na tufuate sheria. Tunaambia stop stop, fight fight na break break. Tafuata piga sehemu ambazo zinahusika, sio husika, usipige nyuma mwenzio, usipige sehemu za siri, na ukipiga faulo, ukirudia faulo zaidi ya mara mbili na kupata point. Sawa, tuangalie, tucheze mchezo, tujifunze. Leo kuna watu wenzamini na watu wengi wanaangalia. Kwa unapofanya tunaweza tukajisaidia wenyewe au tukajaribia wenyewe. Sawa, tucheze mchezo, sawa.
Mambo yameanza magumi na mateke na maround kiki.
Mm.
Tunamwona Bakari Said akiwa red corner ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana akili ya mchezo. Sasa sijui nini kitatokea. Kwa hiyo safi.
Haya, mapema kabisa, mapema kabisa, mapema kabisa.
Nimesema Bakari ni mchezaji mzuri kwa sababu namfahamu.
Za mashabiki labda zinamchanganya pia.
Safi, safi. Bakari Said bado ana front kick, anatumia front kick vizuri.
Kabisa.
Anaenda mbele, anarudi nyuma vizuri. Safi.
Hapa sina uhakika kama raundi hii ya kwanza itaisha.
Mtoksi, raundi ya kwanza inaweza kaisha, lakini sijajua kama atafika raundi ya tatu huyu Abdallah Jaza. Sababu bado Bakari Said ana nafasi nzuri, safi. Akiingia woga mapema si uko mbele itakuwaje?
Kakubali kama mapema hivi.
Safi. Bakari Said ana nzuri. Bakari Said anacheza mchezo mzuri. Abdallah Jaza bado kama hajiamini.
Black Panther. Ngumi zinatua kweli kweli hapa.
Mtoksi, kama nilivyokuambia kwamba Bakari Said bado ana nafasi. Tawala mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Abdallah Jaza. Safi. Safi. Safi.
Lakini
Anachosahau, Bakari Said anasahau low kick za ndani tu ambazo kama atapiga moja anamwangusha chini. Safi.
sasa kama ngumi zake anatupa tu hazina uhakika.
Bado hali ngumu kwa Abdallah Jaza. Bado hali ngumu, ni nafasi nzuri ya kupiga vifuti kwa Bakari Said. Ni bado Abdallah Jaza anaonekana kuelemewa sasa.
Ngumi zinatua kweli kweli.
Safi. Piga ni kupige. Safi. Bakari Said bado ana nafasi nzuri.
Vinaruhusiwa hapa ndani. Haya. Raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza imekamilika.
Mtoksi, tathmini yangu kwa raundi ya kwanza, unajua Bakari Said tayari kashaumudu mchezo na Abdallah Jaza kashaonyesha tayari madhaifu yake.
Kabisa.
Unajua hata kama kumsoma mtu huwezi kumsoma hivyo bwana, tuambiane ukweli.
Kabisa, lakini Bakari angetulia vizuri, nafikiri huu mchezo angemaliza mapema kabisa.
Ilikuwa mapema kama nilivyosema, ilikuwa ni mapema sana kashamaliza. Labda tusubiri kona yake itamuelekeza nini kwa raundi hii ya pili, lakini anao nafasi ya kufanya knockout mapema tu, sababu anafanya target, anapiga punch vizuri, anaenda mbele, anarudi nyuma. Hata tukiangalia hapa kwenye highlight bado Bakari, yes, ana score vizuri, anapiga low kick zinanasa vizuri. Sasa Abdallah Jaza awe makini,
Anatakiwa Bakari Said atulie, atulize ngumi zake zifike sehemu nzuri, kwa sababu anarusha ngumi lakini nyingine zinamparuza tu kabisa.
target ya punch zake, ushindi uko mapema sana. Hii ni raundi ya pili, bado ni nzuri kwa Bakari Said.
Ho.
Abdallah Jaza,
Abdallah Jaza ni mtu kama anapopigana kama anajifunza hivi hapa. Yaani kama mtu ambaye anakuja kufanya mazoezi ulingoni.
inaonekana yes, yeah. Ndio nilisema mwanzo, hii sio sehemu ya majaribio. Safi, safi, no, knockout. Nilisema mapema. Nzuri. Target nzuri, hawezi kuendelea.
Amejuta, yaani kajuta.
Huyu analazimisha tu, lakini tayari kashatoka mchezoni.
Anataka kufuta aibu ile kwamba at least nisogee round.
Sasa Bakari ndo nafasi yako ya finishing, hakuna kusubiri. Yes, nice. Safi.
Basi shughuli imeisha, shughuli imeisha.
Tulisema mapema kwamba Abdallah Jaza hakuonekana kwa yuko mchezoni tangu raundi ya kwanza, na Bakari Said alionyesha kutawala mchezo tangu anaanza, na narudia tena jamani, hii sio sehemu ya majaribio. Zoezi Fanya majaribio nyumbani kwako, ukija hapa njoo uje kupambana.
Uliyasema haya wakati uko kwenye mahojiano pale, malipo yake ndio haya sasa.
Kabisa kabisa.
Mchezo wote kama hujajiandaa inaweza ikakukosti kama tunavyoona hapa hivi sasa.
Yes,
Mtazamaji wa Azam TV Vitasa Plus kutoka hapa Black Panther. Hii ni AFK Kickboxing League ambayo inaendelea na hii ni wiki ya tatu. Kila Alhamis tunakuwepo hapa.
Pambano letu la kwanza limeweza kukamilika, ambapo usiku huu katika sekunde ya 53 round ya pili kutoka red corner ameshinda kwa technical knockout Bakari Said.
Naam Mchox, mambo ni moto, mambo huku kumekucha.
Mambo
Kwa hiyo mlioko nyumbani na wahusia tu kwamba usiende mbali na runinga yako, mambo ndo kwanza yanaanza.
hatari kweli kweli. Haya, mtazamaji wa Azam TV, bado burudani tu, msikilize msema chochote. Msema chochote ana jambo, lakini sisi tunaendelea hapa kukusimulia.